Anaitwa Edward Mordake wa Uingereza. Alizaliwa akiwa na sura mbili. Sura ya nyuma ilikuwa ikimtisha, inalia na inanong'ona usiku. Aliwaomba madaktari waiondoe, ikashindikana. Akajiua, akaacha ujumbe kuwa iondolewe isije ikaendelea kumtisha kaburini. Edward alizaliwa mwaka 1887 huko Uingereza. Alikuwa na sura mbili, sura ya mbele ambayo kila mmoja anayo, pamoja na sura nyingine kama hiyo iliyokuwa nyuma kisogoni. Sura hii ya nyuma ilikuwa inaweza kulia, kucheka na muda mwingine ilikuwa ikimnong'oneza mambo ya ajabu nyakati za usiku, hali iliyopelekea kuwasihi sana madaktari waiondoe sura hiyo. Habari zake zilianza kuenea sana nchini humo mwaka 1895 akiwa kijana mdogo wa miaka 8 tu, na alikuwa akijulikana kama mtu mwenye pacha wa kishetani, mtu mwenye sura ya kishetani. Na kutokana na ugumu wa madaktari kuiondoa sura hiyo, hakuweza kutimiza azma yake, ilibidi aendelee tu kubaki na sura yake hiyo. Baada ya muda, uvumilivu ulimshinda kwa sababu sura hiyo ilikuwa ikimtisha zaidi. Usiku inaweza kuanza kulia huku ikinong'ona vitu vya ajabu. Inaweza kuanza kucheka, hali iliyokuwa inamtisha sana Edward na kuona maisha yake yamekuwa magumu, na hakuwa na msaada wowote na kuweza kuidhibiti sura yake hiyo ya ajabu. Baada ya kuona vitisho vimezidi, mwaka 1910 akiwa na umri wa miaka 23 tu, aliamua kunywa sumu na kufa, huku akiacha ujumbe uliosomeka kuwa hata kama yeye amefariki, basi uso wake wa nyuma uondolewe kabla ya kuzikwa, usije ukaendelea kunong'ona na kumtisha hata huko kaburini atakakokuwa.